Tujifunze tena neno lile la Jumapili, hatukulimaliza. Mungu anatafuta wanaoabudu halisi. Mungu anatafuta wanaoabudu halisi. Neno la utangulizi, Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24.
23 na 24. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja sasa, nayo sasa ipo. Sio haijafika, ipo. Watu wanaamua kuokoka. Watu wanaamua kutembea na Yesu kabisa. Sasa saa ipo, sasa hivi. Hatukuja kutembea, tunahitaji tupokee. Kwa hiyo tunapokuja hapa, ninaomba ujue utapokea baada ya kusikiza neno la Mungu. Ndani ya kuabudu kwa watu wanaoabudu kihalisi ili Mungu awape, wanaanza na ibada ya sifa. Maana Mungu bado anawatafuta watu hao, bado ana watu wachache wanaoabudu kiuhalisia kabisa. Yaani anasema mimi naenda kwenye ibada, nikaonyesha mfano. Watu sasa hivi wanaficha hata Biblia, anatafuta lambo mfuko anaweka huko, anaogopa kutembea nayo hivi Biblia. Unajua ukitembea hivi kama wewe ni binti au mama, unaonekana wewe ni mtu wa Mungu, una heshima. Una heshima. Hivi Biblia unaiweka hivi, watu wanajua huyu mtu anaabudu, huyu ana Mungu huyu. Leo watu wanaificha Biblia kwenye karatasi, maana hawamjui Mungu vizuri. Ninaomba tumjue Mungu, tumwabudu kiuhalisia ili tupokee mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yapo tu, mengi yamewekwa. Mungu ampe nani? Haoni watu, haoni watu hawaabudu katika roho na kweli. Najua roho na kweli, sio katika roho na uongo, katika roho na kweli, yani kweli iwe ndani yako kwamba mimi nampenda Yesu ili Mungu amimine baraka zake kwako. Kwa nini tuendelee kuabudu hivi hivi? Anayeabudu Mungu anatafuta wanaomwabudu halisi ili awapatie mambo yao. Na tukaona lingine tukaona tunapokuwa kwenye ibada lazima tutoe sadaka. Hao watu ndio wanapokea, hao wanaotoa sadaka na michango mbalimbali. Si tunataka vya Mungu, si tunataka Mungu atuponye, si tunataka tujifungue vizuri, si tunataka tuolewe, si tunataka nyumba tujenge. Huyu ndiye aliyekuwa analimalima, huyu ndiye alikuwa mfanyakazi wa ndani, ndiye huyu. Yeye anasema ndio mimi. Mambo yamebadilika. Maana alikuwa anakuja kwenye ibada, anamsikiliza Mungu. Haijalishi huyu ni nani, haijalishi mimi ni maskini, yatabadilika mambo. Maana mimi nafuata anavyosema Bwana. Magonjwa anaiondoa laana ya nyumbani kwenu, maana umekuja kwa Bwana. Vitu vya kimungu vitakutikisa wewe. Fuata maelekezo ya Mungu, amua kuokoka. Amua uone Mungu atakavyotenda maisha. Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, moto wako ushuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponye Bwana, ponye maisha yake ya kila siku katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na nguvu zote za pepo. Toka ndani, toka shetani, toka katika jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Yesu akutendee kwa jina la Yesu, mwache binti huyu. Kwa jina la Yesu, mwache binti huyu. Kwa jina la Yesu, Sita.